Sekunogwe semutuli namalile manyana dondondo dodondo. Sekunogwe semutuli namalile manyana dondondo dondondo. Sekunogwe semutuli namalile na mwana. Robi, Robi hapa, Robi, Robi, namwita Robi aje hapa. Robi, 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 Robi aje hapa. Robi, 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 namwita Robi, Robi, namwona Robi, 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 hebu chungulia Robi.
Bibi hayupo.
Kuna nini hapa eh? Hapa kuna nini hapa?
Bibi hayupo bwana.
Kuna nini hapa? Kuna kitu sio bure.
Lakini ona bibi, wewe unajua kabisa mimi nampenda Robi, sasa mbona hayupo?
Subiri, subiri, nimekwambia kila nikiangalia hapa kuna kitu.
Bibi bwana, fanya kweli, mimi siwezi kuishi bila Robi jamani. Tuende endelea basi.
Nimeshamuita, nimeshamuita, si unaona?
Sasa
Sasa subiri mjukuu wangu, mimi sishindi kitu, nakwambia hivi, kesho tunakaa tena usiku, tunamuita Robi, lazima atakuja tu.
Basi ya mwisho bibi bwana, atakuwa tu yaani mimi najua lazima aje Robi.
Kesho mjukuu wangu, niamini mimi, kesho atakuja tu, kesho atakuja, kesho utafurahi mjukuu wangu. Shika, shika.
Uko angalia. Umeniitia nini? Sema shida yako.
Mimi nimekuita hapa ili tuwekane sawa.
Sawa? Kivipi?
Siku hizi umebadilika sana, na kupigia simu yangu haupokei, na kutumia meseji au jibu, na kuja nyumbani kwenu na kuulizia wanasema haupo. Yaani umebadilika sana, mimi sijaelewa tatizo nini? Naomba uniambie ili tuweze kuwa sawa.
Sasa hapo ndo ujue kabisa kwamba mtu kasha move on, yani hakutaki. Ndo mimi sasa sikutaki.
Niambie basi ni wapi nimekosea ili mradi tuweze kuweka sawa ili jambo letu. Kwani unanifanyia hivyo? Unajua mimi nakupenda sana.
Nisikilize bwana, nishakwambia sikutaki, sijui unanielewa. Alafu hizo habari zako hizo za kunipigia simu, sijui unitumia message, sijui ni mwanzo na mwisho leo. Tena unikome bwana, unikome nakwambia. Oho, yani sikutaki kabisa, sikutaki. Naomba uniache na maisha yangu.
Kosea Amina.
Na kwanza hiyo tabia kuniita mimi mpenzi wako iwe mwanzo na mwisho leo, yaani sikutaki. Mimi nisha move on wewe, acha kunigandaganda, unanielewa?
Ah, unakosea Amina. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unataka nikukoseaje? Na nitakukosea zaidi ya hili. Nakwambiaje? Tena nikitoka hapa nikienda nyumbani na kublock. Yaani ukome, ukome na ukome. Sitaki unipigie simu zako.
Amina. Amina. Amina, nakwambiaje? Mimi siwezi kukuacha. Iwaje na iwe mimi niko na wewe, sikuachi tena.
Mambo
Vipi mpenzi wangu?
Kikweli wewe, eh? Ni mara ngapi nikwambia usiwe unakuja hapa nyumbani kwangu, eh?
Lakini Robi, mimi nimekumisi. Unajua mimi
Kama sipo, eh? Hapa watu wote wanafahamu mimi na wewe kuna kitu gani kinaendelea. Na kwa nini unakanyaga tena nyumbani kwangu?
Lakini Robi, nakupigia simu haupokei, nakutumia message ya wewe ulifikiri mimi nafanya vipi?
Hata kama unatakiwa kuwa na subira, sawa?
Lakini sio kutoa mbongola zako kuja kwenye nyumba yangu.
Bado nakumiss.
Amina, hutaki kuiona sura yangu ya pili. Sawa? Simu zipo, nitakupigia simu tutaongea. Sawa?
Basi naomba ni
Niache. Hebu nenda. Vipi bwana? Huyu. Ah, mama, mimi ndo naenda.
Oh.
Wifi yako na
Yaani wiki naona masiasa ndo nini? Wewe naye. Hem, niambie kwanza umetoka wapi kusha?
tena ushindwe hivyo, una wazimu wewe? Inakuhusu nini mimi kutoka wapi? Tena koma, acha kutufuatilia na achana na kakaangu. Kukupenda akupendi, lakini wifi wifi
Hivi kumbe wewe chizi eh? Yaani mimi nakuita wifi wewe nakupelemba kumbe unajishawashaua. Sawa kakako unamtaka yeye? Eh?
tena ukome. Kwenye familia yetu hatukuhitaji, na wala kakangu hana shida na wewe. Alafu sasa hivi muache kakangu, upo kwenye matatizo. Mbona umekuwa king'ang'a wewe?
Haki ya Mungu hawavumi kumbe wamo.
Eti wifi bwana na wewe tena ukome. Na kuna shangaa hapa, hata sijui nimesimamia kitu gani.
Hmm? Kumbe wewe kichizi eh? Eti ng'ong'o. Kakako unamtaka yeye? Ah. Kumbe naona jishingo ndoa eh? Sasa subiri. Bapi.
Mayanga tunakula nkeka kwa baba, mayanga tunakula nkeka.
Kuna takataka gani hapa? Nasikia harufu mbaya.
Karibu, nikusaidie nini?
Sitaji msaada wako. Wewe ndio unasaidia binadamu.
Ni taaluma yangu na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kutibia binadamu na haswa binadamu mwenye matatizo.
Ah, wewe ndio hodari wa kusaidia watu eh? Sasa mimi niko hapa kuja kukuonya wewe, acha kusaidia wale vijana, la sivyo nitakupoteza.
Mayanga tunafuga mkeka kwa baba.
Ah, shikamoo bibi.
Marahaba za hapa nyuma.
Ah, za hapa mbaya bwana. Nimerudi muda mrefu bibi, nimekutafuta nyuma huko huko tena nimezunguka bibi, siku hizi unatembea. Yaani nimeenda kusuka nimerudi sasa hivi ndo narudi jamani kweli.
Mjukuu wangu, unaponiona hapa napita nahangaika mimi, wewe unaliona hili la Robi hili dogo hili eh?
Yaani kwanza bibi shikilia hapo kwa Robi. Yaani ninavyokuambia nimetoka huko na safari zangu, nimepita kwa Robi. Robi kanifukuza. Unajua kanifukuza, hataki hata kuniona. Haya, natoka huko basi narudi nyumbani nakutana na ule mdogo wake yule. Yule mwembamba yule. Kile cha kike. Kimenijazia nzi bibi, kimenitukana mbele za watu, kimenikataa, mimi najibisha. Eh, jamani ifi yangu, nani ifi yako?
Yule mfupi kama mimi, yule mwembamba kama mwili wangu.
Sasa mimi nakwambia yule yule. Bibi fanya kama unaona watoto, yani unajua bibi, yani fanya kitu, yani nina hasira wewe.
Sasa ngoja mdogo wangu, tulia hapo hapo. Yule pale nitakachomfanya mimi, nitampua yule, nitampua yule kama kwenye mashine ya kufulia nguo.
Wewe tena. Eh, hapo tu mimi shazi ya bibi yangu wewe.
Kwa kuwa umekosa nguo, ipo namna nyingine ya kuweza kukusaidia.
Namna gani hiyo mganga?
Unahitaji kujua sio? Inabidi ufukue kaburi la mke wako, na chochote utakachokikuta ndani kichukue uniletee. Tena ufukue saa 8 usiku, usiku wa manane.
Sasa mganga, hiyo inawezekanaje jamani? Usiku wa manane nikafukue kaburi la mke wangu kweli? Mimi naona hili swala bora tuachane nalo tu. Tuachane nalo tu hili swala.
Unataka kukata tamaa ili hali mke wako yuko hai na anateseka? Twende nikakuoneshe.